Wa Kiang'ombe, mnajua kama kuna mtu anafaa kuwashukuru mara 10 kushinda watu wote ni mimi governor. Kana tigwa doito. Mnakumbuka nyinyi mlinibarikisha kiti ya senator mwaka wa 2013? Tena alafu tena mkanisukuma mbele mpaka 2017 nikakuwa senator. Jameni, hata kuna kitu nilikuwa nimewaletea, si ni mapenzi tu. Na mkanipeleka juu juu. Alafu tena nikarudi hapa kuomba kiti ya governor, tena mkanitupa mbele. Sasa mimi ni governor. Kuna mtu anafaa kurudisha shukrani kunishinda? Nimwamukira ngatho ciakwa. Na njira ndikĩru biũ kuma ngoro yakwa. Unajua nyinyi ni watu wa maana. Sasa wakati huyu jamaa amekuja, kila saa tukiongea anahesabu mambo yetu ya hapa Kiang'ombe. Tugicaria gũkũ ũguo mumenye tugitara project iria tugwikira tutaweka wapi na wapi na wapi na wapi. Hii story ya Kiang'ombe, wengine mkikumbuka, mimi nilianza nikiwa senator. Kuna group ya Kiang'ombe wamekuja wamenipata mpaka ndani ya bunge ya Senate kuniletea mambo ya hapa. Kwanza wakati tulikuwa na shida ya mashamba, tukasukumana naye tukasukumana naye, sasa Mungu akanibariki na kiti ya governor. Kuingia kwa governor hivi sasa tumeambiwa kuna pesa ziko hapa county, chukueni mpange mipango huko tujue ni nani anafaa kufaidika. Mambo ya mataa, hii mambo ya lami, mambo ya drainage, vitu kama hizo. Sasa mimi nikapiga hesabu yangu. Nikaona hapa, unajua tumekuwa vile Mburu anasema watu wamekuwa wanatudharau mbeleni. Ama namna gani jameni? Yes. Unajua mimi ni mzuri, mimi naongeanga kutoka roho yangu, kwa vile yangu mimi nasemanga ile nimeona na nimepitia na ambayo imekuwa ni maisha yangu. Mimi ni mtoto wa single mother. Unajua nimewaambia hivyo. Na sio ati mother hakuwa ameolewa, alikaa na jamaa wake miaka zake alafu nini? Mimi ndio kwanza, mimi ndio first born. Alafu sasa akagongo watoto wengine watano, sisi ni wasita nyumbani na mimi ndio wa kwanza. Kukakaa hivi alafu sijui hii mambo yetu ya kawaida wakatupiana mikono, mzee akatoweka kivyake. Madhi akabaki. Kwa bahati mbaya mzee naye baadaye aliaga. Sasa kuaga madhi amebaki peke yake. Na alikuwa mama wa kibarua. Kibarua huko industrial ya Nairobi kutoka hapa Kiambu anapiga kila siku na ni mtu wa kulipwa 30 bob kwa siku. Alafu sisi tulikuwa ni watu wa kudoea kikao tu. Sasa tulikuwa na makao, tulikuwa tunadoea kikao huko kwa shosho. Waikara uguo wewe mutukanite na andu aria angĩ mwataragwo mwi family ya andu 30. Nitwanyitana. Ĩni, lakini mnaye Mungu ni nani? Akatusukuma, akatusukuma. Na mnajua mimi nawaambianga hata wenye mnasikilizanga nikiongea huko, mimi napendanga kusema ukweli vile ilivyo. Kwa vile mtu hawezi kukuchukia kwa ile shida ulikuwa naye zamani, bora uitambue na ujue Mungu anaweza kukubariki akupeleke mbele na ukuwe mtu wa ukweli. Ama namna gani? Ndio. Mnajua mimi nikiomba kura ya kukua senator 2013, mlikuwa mnaniita senator wa SMS. Ama namna gani? Si ni SMS nilikuwa nikituma? Mlikuwa mnafikiri mimi nilikuwa natuma SMS kwa vile nilikuwa na kitu? Sikuwa na kitu. So sasa je, ya kujipanga ni kutuma SMS, alafu sasa nyinyi mjue kuna jamaa anatafuta ku Todo gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩ mbeca. Sikukuwa na pesa ya kupeana, ndio nilikuwa natuma tuma ka SMS. Kukakaa, mnajua mimi kwetu hata jina yangu Wamatangi mlisikia tu wakati huo. Kama kana mwaiguĩte mũndũ ũngĩtagwo Wamatangi. Nĩ kũrĩ mũndũ mwaiguĩte etagwo Wamatangi. Kwa vile kwetu hakuna mtu mwingine amewahi kuchaguliwa, ni mimi wa kwanza. Tuko pamoja. Sasa sio jina niliuza, sio pesa nilipeana. Mimi ni mtu ambaye amepitia hiyo masaibu yote, alafu Mungu ananibarikisha kupitia mapenzi yenu. Tuko pamoja jameni? Sasa wewe ukiambiwa sasa utafute mahali utasaidiana na watu, utatafuta watu wa gani? Si wale wamekuwa kama wewe. Sasa nyinyi unajua mimi nimeishi maisha yenu miaka mingi. Wakati Madhi alikuwa anafanya kazi Nairobi, alikuwa anauzanga ka kiosk hapo hivyo kuuza mandazi na mikate nusu kwa watu wa kibarua huko. Sasa tukikaa jioni jioni, kama tunatafuta mahali huwezi fika saa hizo hapa Kiambu, tunaenda kulala mahali kunaitwa Mukuru Kayaba. Nyinyi mnajua Mukuru Kayaba? Si Mukuru Kayaba ni kama hapa tu. Iko tofauti hata hapa, si ni vile Mungu ametusaidia tumeendelea kidogo. Sasa mimi hii mambo najua. Najua hata hii mambo ya hii ya kutupa vitu ya usiku ile ile. Acha tu. Tuko pamoja jameni. Yes, so hii mambo tumepitia. Sasa tuliambiwa tafuteni mahali watu watasaidika. Tukasema hapa Kiang'ombe ya mwanzo vile Mburu amesema mkuwe na uhakika majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mweri wa Disemba hapa tutakuja tusimame vile nimuliona nikifanya huko mahali kunaitwa Majiri huko Limuru. Hawa watu wako kama sisi. Tulipambana, title zao zote tulitoa, tulienda tukawapatia title zao. Za mwanzo 400 na tena tumewapatia ile 4,000 na zingine 4,000. Total 8,000 titles tumewapatia, wako nazo kwa mikono. Sasa hapa Kiang'ombe tunakuja hapa.
Na hii Thika niko na project mara mbili, especially ya title hapa na huko Kiandutu. Tuko pamoja jameni? Sasa hapa title yenu majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Disemba tuko na nyinyi hapa. We kamata title yako. Kana tiguo andũ aitũ? Mũgũnda nĩkĩ? Kana tiguo? Ĩni, na ujue sasa vile Mburu anasema hiyo ndio ukweli. Sasa umeanza kuona tu kanyumba hapo inasimama ya mawe, kengine ya mawe hivi. Kwa vile sasa uko na haki kwa roho yako ya kwamba hii mahali ni yako. Hata ukiweka shilingi ile umetolea jasho, hakuna mtu atakunyang'anya ama namna gani? Ndio. Sasa ukiwa na title yako sasa mtaona hapa vile itaanza kuendelea. So December tunaleta title. Ya pili hapa tumesema hii stima hapa. Unajua mimi nilileta maarifa mpya na nyinyi mtakuja kukubaliana na mimi. Mungu akitujalia na atatujalia miaka ingine 3 mtaona. Kwa vile mimi ndio nimeleta hii maarifa ya kusema hakuna haki kwa mwananchi kama nyinyi watu wa kawaida, na sio kutumia akili kwa ile njia inayofaa kusema na akipewa kazi ndio ulete mataa ya watu ya kutembea usiku, utafute mwenye ataleta mataa ya bei kali yenye inalipishwa na Kenya Power, ndio muwe unapata kitu hapo. Sasa mimi niliuliza hii watu, na wakati mmesikia hao wabunge wengine hao wabunge wanatembea kupiga piga kelele ya governor. Niliwauliza jameni, ukiingia ofisi ya governor, governor analipishangwa shilingi milioni 160, 160 million kwa taa hizi mnaona za barabara kila mwezi. Mwaka mmoja mimi nalipa zaidi ya 1 billion hii mataa mnaona. Sasa ukikaa imezimika, unadanganywa yeye hapana imeharibika na ni kukatwa ilikatwa. Tuko pamoja jameni? Sasa mimi nikauliza watu ni akili gani tunatumia? Hii mataa mnaona hapa ni mataa ya sola. Hii taa ikifika saa 12 na dakika 51 kabla haijagonga saa 1 inajiwakisha. Na mtaona ikiwaka vile vile inawaka. Wakati ni taa mara tatu ya ile ingine. Kufika asubuhi inajizima. Hakuna mtu atakuja ati kuajiriwa kazi ya kuja zime zile mnaonanga zinawaka siku mzima. Kana mutionaga maria mangĩ matũraga makanĩte muthenya mũgĩcera gũkũ ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũgakora wĩyo ni mũthenya. So hakuna pesa ya mwananchi inakula. Jioni hakuna mapesa ya mwananchi inakula ikiwaka, na hakuna mtu analeta bill. Hii pesa sasa yenye tumekuwa tunatoa zaidi ya bilioni 1 ndio mimi nimeleta hapa chini hapa. Hospitali hapa tunaanza ya level 4. Tukikaa hapo ni wawekee theater standard na kila kitu. Sasa mtu wa hapa Kiang'ombe haendi kule town tena, unaenda kutibiwa wapi? Jamani, mmeambiwa hapa sisi tunajenga ECD center, ile zamani inaitwa nursery school. Hiyo nursery tunajenga darasa mbili imeshikana, ofisi ya mwalimu tunaweka mpaka pale ile mishuha ya watoto, tunaweka mpaka choo mpya, inakuwa ECD center ya kifahari. Alafu tunaweka furniture ya watoto. Mtoto akiingia hapo ni academy ameingia. Jamani. Alafu mlisikia mimi nilisema nyinyi watu wa Kiang'ombe ya kwamba hii aibu mmekuwa mnaona wakati wa kupeana basari. Hawa mama wetu hawa, mabibi zetu hawa, anakuacha wewe mzee kwa kitanda asubuhi saa 10 ametoka na taa, ama anaenda na ile kamulika mwizi. Kwa vile lazima aende darasani, afike mapema, apange laini ndio atafutiwe fomu ya basari. Hizo amewacha watoto wanne kwa nyumba. Mama anakaa hapo kutoka saa 10 ya usiku, saa 12 anaambiwa hakuna fomu zimekwisha. Anarudi nyumbani. Mwenye amepata anapata shilingi 1500. Ojorie na wena ciana rĩngĩ ithano nyũmba ciracaria basari. Nimesema hakuna siku ingine tunafanya kazi ya kupeana basari kuwa ni aibu kwa mkaaji wa Kiambu. Tuko pamoja jameni? Ni kama kuaibishana. Sasa nimesema basari mama, na msikie vizuri jameni watu wa Kiang'ombe. Nyinyi wazee, usiamuke siku ingine usiku kutafuta fomu ya basari. Tumepanga, nimesema sasa Kiambu kwa mwaka mmoja ni mara 5, 5 times. Mwezi wa 6, mwezi wa 8 na Disemba tuna basari. Nimesema hakuna mtoto wa hapa Kiang'ombe ama kama ametoka kule milimani ama wapi, watoto wote wakiingia shuleni ni kitu moja. Ama namna gani jameni? Hakuna mtoto wa Kiang'ombe na wa Kiandutu na wa kule milimani, wote ni watoto wetu. Nimesema toshanisha hiyo watoto, mtoto wote wa basari, hata kama ni wa single mother, hata kama ni wa jamaa makanga, hata kama ni ya mzee mwenye hana kazi, watoto wote basari uniform minimum shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Tuko pamoja jameni? Sasa wewe niambie mama, ukiwa na watoto watano wako, kama wewe ni single mother ama single father, watoto watano, kuja mwezi wa pili chukulia mmoja basari 5,000, mwezi wa 4 chukulia mwingine, mwezi wa 6 na wa 8 na Disemba, si unasomesha watoto watano? Ndio nimesema Hakuna ubaguzi tena kwa mashule. Mtoto ambaye baba yake hana job, ukifika kule asiulizwe kama baba yake ako kazi. Kila siku mtoto yote akifika anapata ameandaliwa uji ya vitamin mzuri na sukari, anakunywa kwa shule. Tuko pamoja jameni? Kama ni shule ya Kiang'ombe ama ni shule ya Milimani ama kama ni shule ya Landless, yote ni kitu moja. Nimesema kila mtoto asiulizwe kama mama yake ako na kuku ama hana. Watoto wote kila siku mayai moja anakulia kwa shule. Tuko pamoja jameni? Siku ya Alhamisi kila mtoto hata kama baba yake hana ng'ombe anakunywa paketi ya maziwa kwa shule. Si watoto sasa watasoma jameni? Sasa mimi ile kitu nimewaambia kwamba sasa mimi niko na haki na kitu moja. Tunabadilisha hii maisha yetu hapa. Watu walifanya hapa campaign wakisema ati hao ni watu wa bottom up. Si tulikuwa tunasema wale watu, ule mtu alikuwa anajua mambo ya bottom up ni Kimani Wamatangi. Wengine walikuwa wanasema na mdomo. Tuko pamoja jameni? Ndio. Hao watu wengine unaona hapa walikuwa wanatembea tu wanasema ati nini? Ule mtu anajua mambo ya bottom up ni sisi. Sisi tumekuja hapa tukasikilizana pale wakati fertilizer ilitolewa kule na serikali kuu, tukasema hata sisi tunatoa yetu. Wanalete na sisi tunaweka fertilizer, tunapea kwa wakulima zero. Hakuna mtu atalipa na shilingi moja. Tuko pamoja jameni? Tunapeana mahindi ya kupanda. Hawa mama mimi nawaitanga tunawapatia toshui ile kuku. Si ndio jameni? Unasikia watu wanaongea ongea huko ati unapatia mama toshui. Wewe uniambia mama wake ng'ombe ambaye hana kazi, mpatie uto toshui twako tutano. Alafu muongeze tungine tutano. Mimi napatia nanga 10, 5 5. Wewe kaa naye kwa nyumba miezi miwili, ikienda kufika kubwa, patia mayai 5 5. Huko na kuku 50. Asubuhi wewe gonga mayai yako 2 hata urudishe afya ama namna gani? Mzee akikuja jioni hata kama amewaka mpatie 2 ama namna gani? Kijana akitokea asubuhi mpatie 2 na kasichana 2. Hii ingine peleka kwa shule. Wamatangi ananunuanga mayai moja shilingi 20. Wewe niambie mama alete mayai 20 nimpatie 20 bob kwa hiyo mayai 20. Si ako na mayai 4. Huyo mama ako mbele ama ako nyuma? Si ako mbele? Sasa unajua hii watu wamezoea kupikaka zile hesabu za kiburi. Ndio unaona wanakuja kusema uto toshui, uto toshui. Wacha hao, kama wewe umebarikiwa na Prado, umebarikiwa na ng'ombe, umebarikiwa na account kubwa, kana yako, wachana na hao watu. Ama namna gani jameni? Wacha sisi na shida yetu tutajilea, tujilee, tujilee, tutakufikia hata wewe. Ama namna gani jameni? Ndio, hata nisipokufikia mtoto wangu atakufikia. Ama namna gani? Hivyo ndivyo tulivyo. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hii tutabadilisha hii kaunti ya Kiambu. Hii kazi ambayo bora nataka tusikizane hapa Kiang'ombe. Tukiweka hii lami tutaweka hiyo lami kilomita 2 kutoka hii barabara ya Chief kwenda huko Social Hall mpaka kule ile Soluwina hiyo kanisa hiyo yote tunaweka 2 kilometers na yote iko na mataa yake. Tuko pamoja jameni? Lakini nataka tusikizane Bwana Mburu. Hapa hiyo sio kazi ambayo itatosha hizi barabara. Rudi hapa na ile mashini zetu. Utu tu barabara ingine yote ya kwenda huku kamilisha yote. Hii ya kuingia mitaani mitaani kuja kanyanga hiyo tu barabara yote kata mzuri na tuweke drainage ambaye hapa watu hawafai kuwa ati hapa ikinyesha unaruka ruka maji ya sewage hapa barabarani. Ama namna gani jameni? Hiyo yote weka tu drainage na utengeneze barabara. Dakika ya mwisho utaona watu wanaanza kukaa jameni watu wa Kiang'ombe. So sasa mimi sitaki kuongeza story mingi, niwaambie tu ya mwisho yangu ni hii. Mimi nimesema hii Kiambu na hii mnisamehe. Wacha nikae kama ninaenda kombo, nisiende vile wengine wanataka kwa vile kuna kitu mimi naona mbele. Tuko pamoja jameni? Watu wamejifanya ati kazi yao ni kupiganga mdomo siasa kila siku, kuruka huko siasa. Huu ni wakati wa kazi jameni, ama namna gani? Na nyinyi niwaambie, mliamuka usiku kutupangia laini. Hata mimi nikiwa mmoja mlipangia laini, mkanipatia kibarua na wengine. Uliamushwa na shida yako ama namna gani jameni? Kwa vile unatafuta mtu mwenye atakutetea na kuletea maisha bora. Sasa watu kuingia pale hata hatujafanya kazi mwaka mmoja, wamejaa kila mahali, siasa ndio huko. Sasa domo Kenya mzima ni watu wa Kiambu. Wako huko Mombasa, wako wapi wanapiga domo, wako wapi wanarudi Kiambu kuchafua. Kwani tutafanya kazi siku gani jameni? Ndio mimi nilisema mambo ya siasa sitaki, na msinione mjinga tafadhali. Niye ndile mukegu tuhamwa doitu. Sio ujinga, sio ujinga, ni kuangalia mbele. Najua watu wangu wako na shida, ni tuwahudumie mara hii. Mwaka wa 27 kuna wakati wa kutosha kupiga siasa. Ama namna gani? Nikipiga hiyo mdomo watu wanapiga na wewe uko na njaa, tumbo yako hauna kitu, utashiba. Sasa ndio mimi nimekataa mambo ya siasa. Hii siasa mimi nimesema hata ya dururu moja sitaki.
Nataka maendeleo. Mimi nitawajengea mashule, niwajengee hiyo mambo ingine, tuwaletee hii maji na bora hii maji mimi nataka ukuje kwa ofisi tukae pamoja. Hii maji nitapanga, tuwawekee maji kwa nyumba. Tuletee mfereji, ingiza maji, ingiza maji, ingiza maji kwa nyumba, hii ya kununua tuachane naye. Ama namna gani jameni? Ndio. Sasa 27 wakati watu wanakuja kutafuta kura, itisha mtu report form yake. Kana tu wadoito. Muulize wewe, hebu tuoneshe umefanya nini? Hiyo mdomo hatutakula ama namna gani? Na tuheshimiane, si ndio tumesema? Kwa hivyo mimi hamtasikia ati nikipiga hiyo mambo ya mdomo kelele nini, wacheni tufanye kazi ya huduma. Kwa hivyo Mungu wetu awajalie, awatende vyema, tuwashe hii taa alafu tupangane hapa namna hii, tujue tutakaa namna gani ama naliaje watu wetu. Sawa sawa, basi Mungu awabariki, awatende vyema na tuko pamoja. Sasa tupangwe hapa ndio tuanzishe. Wapi mwenye kupanga?
Nilikuwa naomba si tuko sawa. Tuko na gavana Kiambu. Ako sawa. Tutamuombea. Tusimame tu mahali tumesimama, msijali. Naomba tutulie, naomba tusikizane. Ndio sasa hii mataa, kwa sababu tuko karibu wakati gavana ataweka switch on, ataweka on. Tutahesabu 9 8 7 6 5 4 3 2. Ikikuja 1 ni kuwaka. Sawa sawa. Muko ready? Yuko ready? Acha ndio hiyo. 9 8 7 6 5 4 3 2. Wapi makofi ya? Kucheza ndio hiyo, kucheza ndio hiyo, kucheza hiyo. Haya. Wapi makofi ya gavana? Ngoja kidogo. Na kwa sababu gavana atasema jambo, ngoja DJ, DJ. DJ kidogo DJ. Tuko na mzee ako na zawadi ya gavana. Wajua mzee kama si unaona? Hii ni zawadi kubwa, si ndio? Aki mzee amejaribu. Ndio hiyo. Asante. Pigwa picha hapo na yeye, shika hapo dadi. Yeni, muthuri nduhurwo nĩ mwahũrwo mbica haha. Ũguo, nĩ wageithia gavana. Ĩ warĩkia kũmũgeithia ũikare mĩeri ĩrĩ ũtegwĩthamba moko. Asante. Ũrĩa gavana ekaga, gavana nĩendete gũ support iheo cia andũ. Githĩ tiguo? Situpigie gavana yetu makofi mazuri. Asante sana. Wacha tucheze kidogo. DJ tupatie hiyo kidogo tu. Kidogo ndio hiyo. Okay, sawa sawa. Asante. Sasa vile nataka tunasikizana. Wamama wote mnaniona? Kwanza wacha kwanza tuongee mambo ya.